Citizen.
Nazo familia za waliopoteza wapendwa wao kutokana na maandamano ya kizazi cha Gen Z mwaka jana huko Mombasa, pamoja na jamaa waliotoweka au kuaminika kutekwa nyara na polisi zinalilia haki. Wanasema imekuwa vigumu kufunga ukurasa huo. Wanaharakati chini ya mwamvuli wa Missing Voices wameitaka serikali kuwajibika, huku shirika la IPOA likilalama kwa ukosefu wa fedha na maafisa wa kutosha kufanya uchunguzi, huku kesi dhidi ya polisi zikijikokota. Francis Mtalaki anaarifu.
Na bado tunafanya juhudi.
Nyuso za huzuni na fikra kuhusu ni vipi au lini watapata haki ikiwa dhahiri, miongoni mwao akiwa ni Paul Tata. Mwanawe Emmanuel Tata alifariki wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z mwaka jana.
Walipiga na cancer tear gas akafariki. Hiyo Tuesday alikuwa arudi shule 28th on Friday. Nilikuwa nishamtayarisha, akaniambia mpaka niende. Nikamwambia si upumzike uende shule, akaniambia hapana, daddy msha to fail. What could I do? Nikaacha akaenda.
Anasema maisha yamebadilika, hali hii ikiathiri afya yake mwaka mmoja baadaye, magonjwa yanamzonga kutokana na uchungu na upweke unaomjia kila mara.
Mimi wanga inaniuma sana, hata hivi unaniona sasa niko ni scrape mwili wangu. Niko juu ya nilipata diabetes type 2, pressure iko sijui 180 ngapi huko.
Kinachomkata maini ni kuwa juhudi za kupata haki zimepata pigo baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kurejesha kesi yake kwa maafisa wa IPOA kufanya uchunguzi zaidi. Anahisi huenda haki ikamponyoka.
Kama for sure there is justice. Watupatie tu, unajua justice kubwa hawezi regesha watoto. Lakini kwanza gava ituambie pole.
We are committed to ensure that there is justice for the victims of the families whose loved ones were killed by unlawful means by the police.
Kulingana na mwenyekiti wa mamlaka ya IPOA Isaac Hassan, idara hiyo inakumbwa na uhaba wa fedha. Kwa sasa ni maafisa 70 pekee wanaohudumu kote nchini, ili hali taifa linahitaji angalau maafisa 400 kushughulikia kesi hizo kikamilifu. Haya yanajiri huku mkurugenzi wa Amnesty International akitishia kujiondoa endapo kamati ya fidia kwa waathiriwa litakumbwa na siasa.
If we see a continuation of the violence that we have seen over the last 1 year, then the question that I would ask the people in the panel, including myself and my conscience, is what are we doing? What are we preparing the ground for?
Our job as IPOA is to investigate professionally and recommend to the DPP what to do with the police officers who have been accused of murder or other crimes by the public. And as you are talking now, we have several files which we have investigated, completed, and sent to the DPP.
Imani ya familia hizi ni kuwa siku moja watapata haki na ukurasa huu kufungwa. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Na Rais William Ruto amesema hospitali